Zaidi ni kwamba Tanzania yenye idadi ya watu takriban milioni 61.7 bado inakabiliwa na upungufu wa makazi salama, ambapo kwa sasa mahitaji ya nyumba bora ni takriban milioni 3, huku kwa mwaka mahitaji ya nyumba yakiwa ni nyumba 200,000. Changamoto inayolisukuma shirika la nyumba la taifa hilo kuboresha sera zake na sera ya ubia katika sekta ya umiliki real estate. Kutoka jijini Dar es Salaam, Rajab Hassan anatuarifu mengi zaidi.
Sera yetu
Huu ni uzinduzi wa sera ya ubia inayomaanisha kuwa milango ya uwekezaji kwenye sekta ya nyumba imefunguliwa. Sasa wawekezaji kutoka sekta binafsi kwa uhakika wanaweza kuwekeza mitaji yao kwa ubia na Shirika la Nyumba Tanzania. Sera hii ya ubia iliyoboreshwa inatambulishwa wakati mahitaji ya nyumba yakiwa makubwa na idadi ya watu ikiongezeka.
Wote combined bado tuko nyuma katika kuweza kutimiza mahitaji ya nyumba kwa nchi hii. Huwa naamini kwamba hata tungekuwa na National Housing 50 bado itatuchukua miaka kadhaa ili kuweza kutimiza mahitaji ya nyumba bora kwa Tanzania.
Mara ya mwisho Shirika la Nyumba Tanzania kuingia ubia ilikuwa kabla ya mwaka 2010. Hivyo sera hii mpya ya ubia ni maboresho yaliyofanyika katika kipindi cha takribani zaidi ya miaka 10. Mara ya mwisho sera ilifanyiwa marekebisho mwaka 2012. Waziri wa Ardhi Daktari Angelina Mabula anasema lengo la sera hii ni kuongeza ufanisi.
Lakini maboresho haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, yalikuwa yamelenga zaidi kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa miradi ya ubia, lakini pia kuongeza tija zaidi kwenye shirika na wawekezaji kwa ujumla. Na taifa letu pia linaweza kunufaika kutokana na hawa National Housing ambao ndio hasa tunaweza kusema ni landlord mkubwa katika ardhi ya Tanzania ambaye ameishikilia kwa niaba ya Watanzania.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali inaweka mazingira wezeshi kwa sekta ya nyumba kukua na kuwasaidia wenye kipato cha chini.
Bila kuwa na utaratibu wa mikopo, shirika haliwezi kujenga nyumba za watu wenye kipato cha kati na cha chini, na badala yake mtaendelea kujenga nyumba za watu wenye uwezo wa juu.
Uhitaji wa sasa wa nyumba 200,000 kwa mwaka ni sawa na uwekezaji wa takribani dola za Kimarekani bilioni 12. Hivyo sekta ya milki ni sekta kubwa baada ya sekta kilimo nchini hapa, ikichangia upatikanaji wa mapato na kuboresha maisha ya mtu mmoja mmoja. Rajabu Hassan, KTN.